Baada ya kujitutumua kwenye michuano ya kimataifa, baada ya kupambana pia mbele ya Geita, kiwango ambacho kilikuwa hakiridhishi sana kwa upande wa mashabiki wengi walionyesha kuto kufurahia namna ambavyo Yanga waliweza kucheza mbele ya Geita kwenye mechi ya Azam Sports Federation dhidi ya Geita. Huu ni mchezo mwingine ambao hapo kesho wanashuka dimbani kuvaana na Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa klabu ya Yanga wanajiweka kwenye mazingira ambayo yawe mazuri zaidi kwa ajili ya kupambania ubingwa ndani ya msimu huu, kwani tayari wako mbele kwa alama nyingi zaidi. Kama wataendelea kushinda, ya maana kwamba wanaendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri. Sasa kuelekea mchezo huo tayari Mwalimu Cedric Kaze ameweza kutangaza orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho, na majina yapo tayari hapa, na mimi kama kawaida nitakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kabla sijakwenda kukuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito JR, karibu. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, yupo golikipa kutoka huko nchini Mali, Djigui Diarra, ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo Metacha Mnata naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Tunafahamu pia kwa upande wa Metacha akipata nafasi anaonyesha uwezo. Djigui Diarra vile vile akipata nafasi anaonyesha uwezo. Upande wa mabeki yupo Kibwana Shomari ambaye tunafahamu mchezo uliopita aliweza kupata nafasi, lakini pia Juma Shaban naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia Joso Marisa Mutambala naye pia ameorodheshwa. Tunafahamu pale ambapo akipata nafasi namna ambavyo amekuwa yuko vizuri kwa upande wa Joso Marisa, cross zake zile kwenye mechi ya Geita huenda pia walikuwa na zimiss. Bakari Nondo Mwamnyeto kwa upande wa mabeki wa katikati, nahodha kama kawaida yupo. Lakini pia Dickson Job naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Pamoja na Ibrahim Bacca ambaye amekiwasha kweli kweli ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ya maana kwamba hao ni walinzi ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo mbele ya Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Upande wa viungo Zawadi Mauya ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Mchezo uliopita pia tuliona namna ambavyo aliingia, aliweka utulivu kwenye eneo la katikati. Wakati huo Khalid Aucho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo mbele ya Kagera Sugar. Yannick Bangala ambaye amekiwasha kwelikweli kwenye eneo la katikati kama kawaida, anaendelea kuaminiwa na walimu hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Mudathir Yahya baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita, mchezo mwingine huu anapata nafasi sasa, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wakati huo Stephane Aziz Ki kama kawaida, naye pia anaendelea kuaminiwa licha ya kwa siku za hivi karibuni kuonekana kama kiwango chake kimeporomoka hivi kutokana na namna ambavyo anacheza. Upande wa mawinga, Jesus Duka Pelo Moloko, Yesu wa Kongo, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo Tuisila Kisinda naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, pamoja na Bernard Morrison naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Nikienda kutazama hapa upande wa washambuliaji ambao wamewekwa, Kennedy Musonda yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia Clement Mzize, bwana mdogo, mechi iliyopita aliweza kuanza japo akaonyesha makali sana, imekuwa ni tofauti na mara nyingine. Lakini pia Fiston Kalala Mayele naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho mbele ya Kagera Sugar. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao wametolewa na klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.